Arise.
Arise. Kwa jina naitwa Pascal Joseph Mnyangu, ni mzaliwa mkoa wa Singida, ila kwa sasa hivi naishi Dar es Salaam Chanika.
Ndio. Ndio.
Mtume, mimi nimesumbuka sana na ulevi.
Ulevi.
Kwanza na shuhuda kama nne hivi.
Haraka haraka.
Nilikuwa mlevi sana na kunywa pombe na vuta sigara tangia 2009.
Aha.
Hilo swala limenitesa mpaka likawa linaniumiza sana.
Miaka mingapi umecheza ulevi umekutesa?
Tangia 2009 mpaka mwaka jana ndo nimefanikiwa kuwa miaka 17.
Kwa hiyo kama miaka 10 na kitu hivi. Ai. Aha.
Likawa linanipeleka mwaka jana, mara ya mwisho kunywa pombe ilikuwa mwaka juzi Krismasi.
Ah.
Mwaka jana ile Jumapili ya kwanza ya mwaka jana nikasema litakalo kuwa na liwe, naenda Kawe.
Ah. Hebu sema litakalokuwa na liwe naenda Kawe. Endelea.
Nilivyofika hapa tukajiunganisha na ibada, nikafuatilia ibada, ukatangaza mfungo wa siku 21.
Aha.
Nilimwambia Mungu hapa hapa, mimi nafunga kwa ajili ya hii hali ya ulevi wa pombe na sigara ishe.
Aha.
Nikaanza kufunga, ila wakati nimefunga bado nashinda na marafiki zangu baa. Mimi sinywi ila nakaa nao tu hivyo hivyo.
Ah.
Tumeenda mpaka siku ya mwisho wa mfungo, nilikuwa Mbezi site, mimi ni fundi umeme.
Ah. Ndio.
Ile nimefuturu jioni, nilipata mandazi mawili na juisi. Imefika saa 3 tumbo lilinikata sana.
Ndio.
Nikaanza kuharisha kila baada ya dakika 5, mimi naharisha usiku kucha. Kesho yake nafanya kazi, napanda kwenye dari dakika 5, mharo unanishika, naenda kuharisha
Aha.
mpaka jioni mida kama saa 1 tumbo likawa limekata.
Aha.
Na ile hali ilivyokata, na kiu ya pombe na sigara ilikata pale pale.
Pigia Yesu makofi. Leo kila ulevi utaachia maisha yako. Aha.
Shuhuda ya pili, nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba, ambao nao mwaka jana huo huo kupitia huo mfungo jini mahaba lilitoweka alipo,
Ndio. Halipo tena. Aha.
na hapo hapo umeme ukawa umekata.
Umeme wako ulikatika.
Ndio
Aha.
pia huku umeme umekata, huku miguu inawaka moto sana.
Ah.
Jua likizama tu mimi siwezi kulala. Ndio hiyo hali ilikuwa inanipelekea ili niweze kulala lazima nikanywe pombe nilewe ndo nitalala.
Ndio.
Kama sina hela ya pombe mimi ili nipate usingizi ni kumeza panado tu.
Ndio.
Ila kupitia makongamano ya hapa ya kuchovya mafuta kwenye miguu, kutumia maji ya upako na mafuta ya upako, miguu imeacha kuuma, inawana kwenye nyayo, chini ya nyayo ngozi zikawa zinatoka.
Aha.
Zile ngozi zilivyotoka, kuuma miguu kulikomea pale mpaka sasa ina mwaka na
Hauna tena tatizo hilo.
ile tatizo halipo na umeme umesharudi.
Umeme, pigia Yesu makofi. Aha.
Alafu mwaka jana mwezi wa 10 ulituambia tuandike maombi matatu ambaye Mungu atutendee ndani ya hiyo miezi mitatu iliyobaki.
Ndio.
Niliandika nataka kabla huu mwaka hujaisha niende nyumbani kwetu, maana nilikuwa sijakanyaga nyumbani kwetu miaka 7.
Miaka 7.
Na sitaki kupasikia kabisa, hata simu zao wakinipigia sipokei. Lakini baada ya kuandika hivyo, Mwenyezi Mungu alinifungua. Mwaka jana mwezi wa 12 nimeenda nyumbani.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana sana kupitia madhabahu hii imeniheshimisha, maana mtume mimi sikuwa hivi, nilikuwa kama kibabu tu.
Ulikuwa kama kibabu.
Ndio. Ila hii madhabahu imenirudishia heshima.
Pigia Yesu makofi. Mwanaume, heshima ya kweli inatoka kwenye madhabahu ya Mungu. Heshima yako irudi katika jina la Yesu Kristo. Aha.
Na hapa nimekuja na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunakunywa wote.
Yuko wapi?
Yuko hapa hapa.
Mwambie rafiki njoo.
Godi rafiki yangu, na kuombe uje mbele madhabahuni huku.
Yeye na ameacha.
Yeye bado nataka na yeye aache.
Ah, good.
Mwanaume lazima abebe majukumu ya kusaidia wengine pia. Nani mtenda miujiza? Na God naye ndio mwisho leo. Mwanaume halemewi na ulevi. Kiu ya ulevi isikupotezee nguvu yako ya kuwa mwanaume. Huyu ndio God. Ha?
Ndo huyu.
Hello God. Ubarikiwe. Unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Godwin Orestes Likombe.
Jamaa anasema wewe bado unakunywa.
Ndio.
Huyo mwenzio alikuwaje na sasa yukoje?
Alivyokuwa awali na sasa akabadilika kiasi kikubwa sana.
Mlikuwa mnakunywa wote?
Ndio.
Alikuwa na usura gani? Sura ya sasa hivi na ile ikoje?
Sasa hivi anavutia kiasi kikubwa.
Anavutia.
Kiasi kikubwa sana.
Na wewe unatamani maisha hayo.
Na natamani sana kiasi kwamba hata mke wangu tunagombana sana swala la ulevi.
Leo nataka Mungu akufungue.
Amina.
Njoo hapa.